Wachungaji wa namna hiyo.
Mm.
Tumekuwa na shida ya wainjilisti wa namna hiyo.
Ni kweli kabisa.
Tumekuwa na shida ya mitume wa namna hiyo.
Ni kweli kabisa.
Tumekuwa na shida ya walimu wa namna hiyo, kwamba wao wanajiona kwamba eti wao sio kondoo, wameshavuka ngazi ya kondoo.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Sasa sijui wamekuwa nini,
Hallelujah.
wanataka kutoa amri.
Mm.
Yesu aliwaona,
Kabisa.
Amina.
aliwaona akawaambia, ninyi mnasimama mlangoni, mnazuia hata kondoo wanaotaka kuingia wasiingie, na nyie wenyewe hamtaki kuingia.
Mm. Mm, ni kweli kabisa. Si ndio? Ni kweli kabisa.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Azungumza ngurumo saba ndio zinaleta haya.
Mm. Kabisa.
Amina. Thank you.
Amen.
Ndio, ndio.
Amen.
Natuletea ufunuo wa neno.
Mm.
Amen.
Amina.
Oh, kama kitu kikipeanwa tu kwako dada,
Mm.
hutakithamini.
Mm-mm. Mm-mm. Ni kweli kabisa.
Amen.
Kweli.
Huwezi kukithamini, Utacheza cheza nacho tu, lakini hebu iwe ulienda mahali, amen, ukapiga magoti, Roho Mtakatifu akakuzungumzia, Roho Mtakatifu akakuita, haleluya, akakuweka hapa Ng'uni.
La Bwana. Ndio, ndio. Mm. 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 Kweli. Ndio. Mm. Kweli. Kweli kabisa. Ndio. Ndio, ndio.
Utasimama hata kama mchungaji atayumba,
Kabisa.
Amen.
Kweli. Ndio, ndio, ndio.
hata kanisa lote likikuacha, utasimama kwa sababu, amen, umekutana na Mungu kibinafsi.
Kabisa. Hiyo ni kweli. Ndio. Ndio. Kabisa. Asante Bwana Yesu. Hiyo ni kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio, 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 ndio.
Amen.
Ili uwe na ushindi,
Kweli.
Amen.
unahitaji uwe na vita.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Amina.
Ndio.
Jesus came to the earth.
Yesu alikuja duniani, alikuwa na vita,
He had a battle.
Mm.
He won the victory.
naye akashinda.
Amen.
Amina.
And tonight we have the battle, and with Christ we can have the victory.
Na sasa usiku wa leo tunayo vita, bali tukiwa na Kristo tunao ushindi.
Kabisa. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
If you believe,
Kama unaamini
Mm.
you have victory.
unao ushindi,
Kabisa. Asante Bwana.
And the victory is mentioned in every church age.
na ushindi umetajwa kwenye kila nyakati ya wakati wa kanisa.
Kweli kabisa.
He who overcometh.
Yeye ashindaye,
Kabisa.
He who overcometh.
yeye ashindaye.
Amen.
Amina.
To climb seven steps,
Kupanda hizo ngazi saba, sifa saba ni vita.
seven virtue is a battle.
Kweli kabisa.
Hiyo ni kweli.
Ni kweli Bwana.
Amen.
Amen.
There is where seven thunders apply to every believer,
Hapa ndipo ngurumo saba zinapofanya kazi kwa kila mwamini,
because the prophet say in the message, Revelation chapter 4 part 3,
sababu nabii alisema kutoka kwa ujumbe Ufunuo sura ya 4 sehemu ya 3.
oh, how we need in Jeffersonville
Oh, jinsi tunavyozihitaji hapa Jeffersonville
thousands of lived voices.
maelfu ya sauti zilizoishiwa.
And I say today, oh, how we need in Nguni
Nami nasema leo,
Kabisa.
jinsi gani tunazihitaji hapa Nguni
thousands of lived voices.
maelfu ya sauti zilizoishiwa,
The thunder of God thundering out in sweetness and holiness, purity, undefiled lives,
ngurumo za Mungu zikitoa ngurumo zao katika utamu na utakatifu na usafi, maisha yasiyochafuliwa,
walking around in the earth today
ukitembea kote katika dunia leo bila wa.
without blemish. Yes, sir.
Na Bwana, Mkristo halisi, Mkristo halisi.
A real Christian. A real Christian. Amen.
Amina.
A real Christian is a strong Christian.
Mkristo halisi ni Mkristo imara.
Kabisa. Kabisa.
Amen.
Amina.
And seven thunder
Ndio, ndio, ndio.
Na ngurumo saba zinakupatia
gives you faith
Kabisa.
imani kuamini
to believe what God has done for you.
Kabisa.
kile Mungu alichokufanyia.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Yes, sir.
Na Bwana, Mkristo halisi.
A real Christian. That is thunder against the enemy.
Ndio.
Hiyo ndio ngurumo dhidi ya ibilisi au dhidi ya adui,
The lived voice.
Kweli.
Sauti iliyoishiwa,
The lived life,
maisha yaliyoishiwa,
cleansed life.
maisha matakatifu.
Amen.
Amina.
Walking in this world today.
Ukitembea kwenye ulimwengu leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Without blemish.
Bila wa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Now listen to this.
Sasa sikiliza hii.
The devil don't care how loud you can holler.
Shetani hajali ni jinsi gani unavyoweza kupiga kelele.
The devil don't care how much you can jump
Shetani hajali ni jinsi gani unavyoweza kuruka
or how much you can do this
au jinsi gani unavyoweza kufanya hili au kupaza shangwe.
or shout. But what hurts the devil is to see that sanctified holy life
Bali kile kinachomuumiza shetani ni kuona maisha ya matakatifu yaliyotakaswa,
consecrated to God.
yaliyowekwa wakfu kwa Mungu.
Amen.
Amina.
That is the thunder to the devil.
Hiyo ndio ngurumo kwa shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
Consecrated life to God.
Maisha yaliyowekwa wakfu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Sanctified life.
Maisha yaliyotakaswa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Not to jump, not to holler.
Amina. Sio kuruka, sio kupata sauti, piga shangwe, sio kutembea hapa na pale.
Amen. Not to walk here and there. Hallelujah.
Haleluya.
But a holy life.
Bali maisha matakatifu.
Amen.
Amina.
The life that Jesus had.
Maisha aliyokuwa nayo Yesu Kristo.
Amen. That life is a thunder to the devil.
Amina. Maisha yale ni ngurumo kwa shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to this.
Sikiza hili sasa.
If you have such a life, amen, call that person
Kama una maisha kama hayo, amina, mwite huyo mtu chochote,
anything.
Kabisa.
He's just as sweet as it can be.
ni mtamu awezavyo kuwa.
Amen.
Amina.
Amen. He don't care what you say about him.
Amina. Hajali kile unachosema juu yake.
Amen.
Amina.
He don't care what you do to him.
Hajali kile utakachomfanyia.
He's just too sweet.
Yeye ni mtamu tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Walking here and there.
Tembea hapa na pale.
Hallelujah. A thunder to the devil.
Haleluya. Ngurumo kwa shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
And devil knows that life.
Na shetani anajua hayo maisha.
Amen.
Amina.
He went to Jesus and said, if you are that son of God, if you are that son of God, and today Satan is here asking you if you are that son of God, if you are that daughter of God, hallelujah, where is that life?
Alimwendea Yesu akamwambia, kama wewe ni yule mwana wa Mungu, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, na leo shetani yuko hapa akikuuliza kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, kama wewe ni binti ya Mungu kweli. Haleluya. Huo uhai uko wapi? Haya maisha yako wapi?
Amen. Where is that sanctified life?
Amen. Haya maisha matakatifu yako wapi?
Where is that holy life?
Haya maisha matakatifu yako wapi?
Amen. Satan is there to challenge you.
Shetani yuko pale kukusai.
But I say today, hallelujah, I don't care what Satan will say.
Bali nakwambia leo, haleluya, sijali kile shetani atakachosema, sijali kile shetani anakifanya, bali najua
I don't care what Satan will do. What I know, I know my Redeemer liveth, and my Redeemer walks with me.
mkombozi wangu yu hai, na mkombozi wangu anatembea pamoja nami, mkombozi wangu anaishi pamoja nami, mkombozi wangu, haleluya, anaishi pamoja nami, mkombozi wangu naabudu pamoja nami, haleluya, mkombozi wangu yuko pamoja nami popote.
A Redeemer lives with me. My Redeemer, hallelujah, sing with me. My Redeemer, worship with me. Hallelujah. My Redeemer is everywhere.
Yes sir.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hey.
Amen.
Yes sir.
Let's go.
Sasa twende.
Amen. Amen.
Amina.
Real Christian.
Mkristo halisi.
Amen.
Amina.
He is so sweet
Ni mtamu sana,
and move right on.
naye anasonga tu mbele.
Amen.
Amen.
Oh my.
Oh jamani,
That life
hayo maisha
throws Satan away.
yanamtupilia shetani mbali.
That is the thunder
Hiyo ndio ngurumo
that shakes the devil.
inayomtikisa shetani.
If you want a thunder,
Kama unahitaji ngurumo,
if you want to be a thunder to the devil, hallelujah, amen.
kama unataka kuwa ngurumo kwa shetani, haleluya, amina.
If you want to know, Satan to know
Na kama unataka shetani ajue
that Jesus is the same yesterday, today and forever.
kwamba Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
If you want to Satan to know that Jesus is not dead, hallelujah, live that sanctified life.
Ikiwa unataka shetani ajue kwamba Yesu hajafa, haleluya, ishi hayo maisha yaliyotakaswa, ishi maisha masafi.
Live that holy life. Amen.
Amina, amina.
Amen. And Satan will salute you
Na shetani atakupigia saluti au atakuheshimu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
with fresh anointing from the headstone.
Ukiwa na upako, ukiwa na mafuta mabichi kutoka kwenye jiwe la kichwani.
Upako mbichi. Yes. Hallelujah. Asante.
Haleluya. Amen.
God bless you.
Amen. Mungu abariki.
Amen.
Amen.
We can have victory over every circumstance,
Tunaweza kuwa na ushindi juu ya kila hali,
Amina.
over every sickness, over every unbelief, over every demon's power.
juu ya kila ugonjwa, juu ya kila kutokuamini, juu ya kila nguvu zote za ibilisi.
Amen.
Amen.
Amina.
Every mind battle.
Kila vita vya kiakili.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
With the fresh anointing from the headstone, we can have this victory.
Ukiwa na mafuta mabichi kutoka kwa jiwe la kichwani, tunaweza kuwa na ushindi.
Amen.
Amen.
Amen. Oh, yes sir.
Amen. Now, in the message, faith does not see anything but victory.
Now, sasa kutoka kwa ujumbe, imani haioni chochote ila ushindi.
Ndio, ndio.
If you have faith,
Ikiwa una imani, imani, amina,
faith, amen, does not see anything
Amen.
imani haioni chochote ila ushindi.
but victory.
Ah, oh my God. Yes sir. Thank you Jesus. Amen. Yes sir.
Kubadilika. Tubadilike.
Yes sir.
Amina.
Amina.
Imani. Amina. Imani, nabii anasema ina misuli.
Naam.
Amina.
Yes sir.
Haiogopi kitu chochote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Malachi 4, Brother Branham was our foundation.
Malaki 4, Ndugu Branham alikuwa ndiye msingi wetu.
Amen.
Amen.
And what God said concerning Brother Branham.
Na yale Mungu aliyesema juu ya ndugu Branham,
Now listen very again.
sasa sikiliza kwa makini.
What God said concerning Brother Branham,
Juu ya yale Mungu aliyozungumza juu ya ndugu Branham,
he was speaking to his bride.
alikuwa akimzungumzia bibi harusi wake.
Amen. Naam Bwana.
Amen.
Amina.
Sawa.
Alipompa ndugu Branham mvuto wa tatu, haukuwa kwa ajili ya ndugu Branham, ulikuwa kwa ajili ya bibi harusi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hebu ngoja ngoja, kwani tumechelewa sana? Bado sana, bado.
Amen.
Naona saa, Mungu awabariki sana kwa saa ile pale.
Amina.
Amen.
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 Nasema the message, Birth Pains.
Kutoka kwa ujumbe utungu wa kuzaa.
Amen.
Amen.
The Holy Spirit talked to Brother Branham
Roho Mtakatifu alimzungumzia ndugu Branham
through prophecy.
kupitia unabii.
Amen.
Amina.
And this prophet,
Na huu
amen, was sent to Brother Branham.
unabii ulitumwa kwa ndugu Branham,
It was just passing through to bride.
ulikuwa ukipitia kupitia kuja kwa bibi harusi.
Amen.
Amen.
The Holy Spirit said, because that has chosen the narrow path,
Roho Mtakatifu alimwambia, kwa sababu umeichagua hii njia nyembamba,
the harder way.
njia ngumu.
Amina.
Amen.
Wangapi wanakiri kwamba hii sio njia nyepesi,
Amen.
Amen.
sio njia laini?
Kweli.
Amen.
Nilitoka tu, kuna mahali nabii alikuwa anamwambia, sijui sikumbuki ni ndugu gani, alikuwa anamwambia kwenye ono, anamwambia Usiwaache hawa kondoo waende njia ya bondeni. Amen. Mara nyingi wanapenda kwenda njia nyepesi, lakini wewe wachunge wabaki huku mlimani,
Amen.
wasiende huko bondeni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu, mnaye mchungaji anaowalinda, msiende bondeni huko, rudini tu huku kwenye mlima huko, mlima wa Ngurumo Saba, rudini huko, rudini huko.
Amina.
Ni pagumu, kuna mawe, ukikanyaga yanaumiza. Amen.
Yes,
Lakini nabii anasema, Mungu akamwambia nabii, it is a hard, hard way.
Ni njia ngumu.
Thou has walked on of your own choosing.
Ingawa umetembea katika uchaguzi wako mwenyewe,
Thou hast picked the correct and precise decision.
umechukua maamuzi sahihi na
Yanayofaa.
yanayofaa,
And it is my way.
nayo ni njia yangu.
Listen, the Holy Spirit is saying that is my way, the harder way.
Roho Mtakatifu anasema hiyo ndiyo njia yangu, njia ngumu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Huh? It is my way.
Nayo ni njia yangu.
Because of this momentous decision,
Kwa sababu ya haya maamuzi thabiti,
a huge portion of heaven awaits thee.
sehemu kubwa ya mbingu inakungojea.
Amina. Glory to God. Glory to God.
Glory.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
What decision?
Maamuzi ya namna gani?
To walk in this hard way.
Thank you, Lord.
Kutembea kwenye hii njia ngumu.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Amina.
Thank you.
Amen.
Amen.
What a glorious decision thou hast made.
Ni maamuzi ya utukufu namna gani uliochukua.
This is which will give and made to pass
Haya yenyewe yatafanya
the tremendous victory in love divine.
yatatoa au yatakupa ushindi mkuu katika upendo wa kiungu.
So, brethren, are you tired?
Hivyo ndugu, mmechoka?
No.
So, brethren, my title today will be,
Hivyo mandugu, kichwa cha somo langu siku ya leo itakuwa
now we are reaching to my title.
sasa tunafikia kichwa cha somo sasa.
Amen.
Amen.
The tremendous victory in love divine.
Ushindi mkuu katika upendo wa kiungu.
My subject,
Amen. Somo langu,
be a victorious over your tormentor.
uwe mshindi dhidi ya mtesi wako.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
We are reaching our message now.
Tunafikia ujumbe wetu sasa
My inspiration.
Come on, sir.
na uvuvio wangu sasa.
Amen.
Amen.
Amina.
Thanks be to God
Shukrani ziwe kwa Mungu.
who giveth us victory through Jesus Christ.
Ashukuriwe Mungu atupaye ushindi kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Thanks be to God.
Ashukuriwe Mungu kwamba tuko hapa tunamshukuru Mungu.
We are here to thank God. Why?
Kwa nini?
He has given us victory
Ametupatia ushindi
through Jesus Christ.
kupitia Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Amina.
The same Jesus that promised our prophet a huge portion of heaven
Yesu yule yule aliyemwahidia nabii wetu sehemu kuu ya mbingu
Amen.
is awaiting thee.
kwamba inamngojea,
Thank you, Lord.
Amen.
Amina.
Is promising us today the same
Anatuahidi leo
Yeah.
promise.
ahadi hiyo hiyo.
Amen.
Haleluya.
Because you have come and walked in your decision and choose
Kwa sababu wewe umekuja na ukatembea kwenye maamuzi yako mwenyewe
Hallelujah.
this harder way.
na ukachagua hii njia ngumu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
A huge portion of heaven
Amen. Hallelujah.
Sehemu kubwa ya mbingu inakungojea,
is waiting you. Is waiting me.
Amen.
inakungojea.
Hallelujah.
Haleluya,
Yeah.
Hallelujah.
haleluya, amina, amina.
Amen. Amen. Hallelujah. One of these days,
Siku moja ya Mauti haiwezi kukudhuru.
Hallelujah. Thus said the prophet.
Haleluya. Huyo amesema ni nabii.
I don't care what comes.
Sijali kile kijacho, sijali kinachoenda.
I don't care what goes. One thing I know.
Jambo moja nalojua.
Amen.
Haleluya.
My prophet saw me there.
Nabii wangu aliniona pale.
Amen.
Amina.
Your prophet see you in heaven as an
Nabii wako alikuona wewe ukiwa mbinguni
Amina.
overcomer, having victory over devil, having victory over demons, having
kama mshindi, ukiwa na ushindi dhidi ya shetani, ukiwa na ushindi dhidi ya mapepo, ukiwa na
Amen.
victory over every disease, having
ushindi dhidi ya kila ugonjwa,
Hallelujah.
victory over every unbelief,
ukiwa na ushindi dhidi ya kila
Yeah,
having
kutokuamini, ukiwa na
yeah.
victory, hallelujah, over every circumstance.
ushindi. Haleluya. Juu ya kila hali
Thank you, Lord.
Your prophet
nabii wako
Thank
saw you there.
alikuona pale.
you. Amen.
Amen.
Amina na amina.
Can I prove that?
Na je, naweza kukuthibitishia hilo?
Amen.
Sir.
In the message, Beyond the Curtain of Time, the voice spoke to Brother Branham says,
Amina. Kutoka kwa ujumbe ng'ambo ya pazia la wakati, ile sauti ilimnenea ndugu Branham ikamwambia,
you know it is written in the Bible that the prophets were gathered with their people?
je, wajua kwamba imeandikwa katika Biblia kwamba manabii walikusanywa pamoja na watu wao?
I say, yes, sir.
Nikasema naam Bwana.
Amen.
Amina.
And the prophet, Brother Branham, is waiting for you.
Na nabii ndugu Branham anakungojea, ananingojea.
He's waiting for me. Hallelujah.
Haleluya.
Because, hallelujah, God said, amen, prophets are gathered with their people.
Kwa sababu Mungu alisema, amina, kila nabii alikusanywa pamoja na watu wake.
Oh, my, my.
Oh jamani, jamani, amina.
Amen. I said, I remember that in the scripture.
Nikasema nalikumbuka hilo katika maandiko,
But there is not this many Branhams.
lakini hakuna Wabranham wengi namna hii.
The voice replied, these are not Branhams.
Ile sauti ikajibu, hawa sio Wabranham,
These are your converts.
hawa ni waongofu wako,
The one you have led to Lord Jesus.
hawa ni wale uliowaongoza kwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amina, amina.
Amen. I'm so happy.
Nina furaha, nina furaha ndugu yangu, nina furaha dada yangu.
I'm so happy, my brother. I'm so happy, my sister. Hallelujah. That the prophet saw me there.
Haleluya, kwamba nabii aliniona pale.
Hallelujah. He saw me there.
Haleluya, aliniona mimi pale.
Amen.
Amina, amen.
Amen. Shouting glory, hallelujah.
Shangilia utukufu kwa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Nothing can stop me.
Hakuna cha kuweza kunizuia, hakuna shetani kunizuia, hakuna pepo kunizuia.
No devil can stop me. No demon can stop me. Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. Today is our victory day.
Leo ni siku yetu ya ushindi.
Today, hallelujah, we are going to reach heaven.
Leo, haleluya, tunakwenda mbinguni leo.
Today, we are with Brother Branham.
Tuko pamoja na ndugu Branham. Oh, thank you Jesus. Yes sir.
Amen.
Amina na amina, amina.
Amen. I'm so glad I'm one of them.
Nina furaha kwamba ni mmoja wao.
He saw me there.
Aliniona mimi pale, alikuona wewe pale, hakuna cha kukuzuia.
He saw you there. Nothing can stop you. Amen.
Amina, amen.
Amen. Also in the message, accepting God provided way at the end time.
Sasa pia katika ujumbe, kuikubali njia ya Mungu iliyopeanwa katika wakati huu wa mwisho.
Amen.
Amina,
Oh my. Amen.
amina.
Amen.
Yes sir.
The prophet, amen, went to heaven.
Oh, nabii, amina, alienda mbinguni.
Amen. Amen.
Amina.
And he said
Na akasema
he was there and he feels so good.
alikuweko pale na alijisikia vizuri sana.
Amen.
Amina.
After some time, he started to go back.
Baada ya muda fulani akaanza kurejea na akasema, amina.
He said, amen. The Holy Spirit promised Brother Branham
Roho Mtakatifu alimwahidi ndugu Branham na kumwambia,
and said, all that you have ever loved
yeyote au chochote ulichowahi kukipenda
and all that you ever loved you,
na yeyote aliyewahi kukupenda
God has given to you.
Mungu amekupatia.
Amen.
Yes sir. Yes sir.
Amina.
Amen.
Amen.
Brother Branham was
Ndugu Branham
Glory.
aiming to come to Tanganyika.
alikuwa amedhamiria kuja Tanganyika.
Amen.
Amina.
He loved Tanganyika.
Alipenda Tanganyika.
He spoke about Tanganyika.
Alizungumza juu ya Tanganyika.
Amen.
Amina.
What did he saw in Tanganyika?
Ni nini alichokiona Tanganyika?
He saw you and me.
Alikuona wewe na mimi.
Amen.
Oh!
And he loved you.
Na alikupenda.
That he was ready to come to Tanganyika.
Kwamba alikuwa tayari kuja Tanganyika.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
And God said to him,
Na Mungu akamwambia,
whatever you have loved.
Kabisa.
yeyote uliyempenda.
Amen.
Oh, yes.
Hallelujah. And whoever has loved you,
Na yeyote atakayekupenda.
amen, I have given them to you.
Amen. Nimekupatia hao.
Satan, stop.
Shetani, simama.
Kabisa. Amen.
Amen.
I have no business with you.
Amen.
Sina biashara yote na wewe.
We have no business with you.
Hatuna shughuli yoyote na wewe.
We were there.
Tulikuwako pale.
Our theophany was there.
Safari zetu zilikuwako pale.
Amen.
Amina.
Embracing our brother, Brother Branham.
Nikimkumbatia ndugu yangu ndugu Branham, na Mungu anasema yeyote aliyekuwa kumpenda, amen, nimekupatia kwako, nimekupatia yeyote aliyekupenda, na ninajua unampenda ndugu Branham,
And God said, whatever you have loved, amen, I have given it to you. Whoever have loved you, and I know you love Brother Branham. That's why you are listening to him.
ndio sababu unamsikiliza.
Amen. You loved him.
Amina.
And because you love him, a huge portion of heaven awaits thee.
Ulimpenda kwa sababu unampenda, sehemu kubwa ya mbingu inakungojea.
Over.
Glory. Amina.
Wow, wow, wow.
Yes, sir.
What a comfort.
Ni faraja ya jinsi gani!
Hallelujah. To know.
Haleluya! Kujua.
Hallelujah.
Haleluya, amina.
Amen. I come from God.
Nimetoka kwa Mungu, ninarudi kwa Mungu.
I'm going back to God. What a comfort.
Ni faraja jinsi gani!
Amen.
Amen, amen, haleluya.
Amen. Hallelujah. Even if I don't reach perfection.
Hata kama
Kweli kabisa.
sitafikia ukamilifu, haleluya, ndugu Branham aliniona pale.
Hallelujah. But Brother Branham saw me there.
Asante Bwana.
Glory.
Oh yes, sir. Amen.
Whatever comes, whatever goes, I will be there.
Chochote kijacho, chochote kitakachoenda, nitakuwapo pale,
Amen.
Because the eye of the Holy Spirit saw me there.
kwa sababu macho ya Roho Mtakatifu yaliniona mimi pale.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Aren't you happy?
Je, hauna furaha?
Can't you shout?
Je, huwezi kushangilia?
Can't you jump?
Je, huwezi kurukaruka?
Can't you glorify God?
Je, huwezi kumshangilia, kumtukuza Mungu?
Just to know.
Kujua
Amen. After this world, after all these troubles, you will be there.
baada ya ulimwengu huu, baada ya shida zote hizi, utakuwapo pale, utakuwepo pale.
I will be there. Aren't you happy, my brother?
Je, una furaha ndugu yangu?
Aren't you happy, my
Amen.
Je, una furaha dada yangu?
sister? Amen.
Amina.
Give him a hand of praise.
Patia makofi ya shangwe.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Hey, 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 hey.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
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 And when we are going this way, hallelujah, demons will come after us.
Na tunapopitia njia hii, haleluya, mapepo lazima yatatufuatilia.
Devil will come after us.
Mapepo lazima yatatufuatilia.
Amen.
Amen.
But, hallelujah, hallelujah.
Lakini haleluya, haleluya,
I say today,
ninasema leo,
my brother, my sister, I say today, all these demons that are following Christians
ndugu yangu, dada yangu, nawaambieni leo, mapepo haya yote naona yanafuatilia Wakristo
are going to be dead
yatakwenda kuangamia
Amen.
one of these days.
moja siku hizi.
Hallelujah.
Amen.
Amina, amina.
Amen. I don't care what is troubling you.
Sijali ni nini kinachokusumbua.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Amen.
But feel assured.
Bali jisikie uliyethibitishiwa au uliyehakikishiwa.
Amen. Amen.
Amina.
That you will be there.
Hisi hilo hakikisho kwamba utakuwepo pale,
And all those demons,
Amen.
na hayo mapepo yote,
demons of cancer, demons of everything,
mapepo ya saratani, mapepo ya kila kitu,
one of these days, you will see them dead.
moja ya siku hizi utayaona yameangamizwa.
Amen.
Jesus. Amen.
What day?
Siku gani?
What a day.
Ni siku ya namna gani?
Amen.
Thank you, Lord.
Amen.
Thank you, Lord.
When we look back
Amen.
Tutakapogeuka na kutazama
and look,
Ndio.
the cancer is dead.
Ni kweli.
saratani imekufa,
Tuberculosis is dead.
kifua kikuu kimekufa,
Headaches is dead.
maumivu ya kichwa yamekoma,
Come on now.
Heartaches are dead.
maumivu ya moyo
Amen.
Hallelujah.
Haleluya!
Every demon is dead.
Kila pepo amekufa.
Amen.
Amina.
What a day that will be.
Itakuwa ni siku ya namna gani?
Hallelujah.
Oh.
Glory.
Amen.
Yes, sir.
Glory.
When the Holy Spirit will come to you and he
Wakati Roho Mtakatifu atakapokujia
Glory to
say,
na kusema
God.
it is over.
Hallelujah.
yamekwisha,
It is over.
Thank you, Lord
yamekwisha,
And today,
Jesus.
na leo, haleluya,
Hallelujah.
hallelujah, it is over.
yamekwisha.
I don't care how sick you are.
Sijali, sijali ulivyo mgonjwa,
It is over.
Hey.
yamekwisha.
Yes, sir.
Amen. I don't care what
Amen.
Glory.
sickness is bounding you down.
Sijali ni ugonjwa gani uliokufungia hapo chini, nasema leo
I say today, it is over.
Amen.
imekwisha.
Amen. Glory.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Lord.
Amen. Can we believe that?
Praise Amen.
Je, unaamini hayo?
Can you believe
Je, waweza
Hallelujah.
that everything is possible to them that believe?
kuamini hiyo kwamba kila kitu kinawezekana kwa waaminio?
Amen.
Amen.
Amina.
Believe it.
Glory,
Amini hiyo,
Believe from your heart.
glory.
amini kutoka kwa kilindi cha moyo wako,
Amen.
Whatever it is,
chochote kilicho,
Glory.
whatever problem you have,
shida yote ulionayo,
Amen.
amen.
amina, amini kwamba imekwisha,
Believe it. It is over. It is over.
Amen.
imekwisha.
Asante Bwana.
Amen. Amen.
Are you sick today?
Je, wewe ni mgonjwa leo?
Glory.
It is over.
Imekwisha.
Asante Bwana Yesu.
You don't have the Holy Spirit today.
Hallelujah. Amen.
Hauna Roho Mtakatifu leo?
Amen.
It is over.
Imekwisha.
Amen.
Wow.
You don't have faith
Kweli Bwana.
Thank you, Lord.
today.
Hauna imani leo?
It is over.
Imekwisha.
Glory.
Oh, thank you Lord.
Thank you, thank be to God who gives us victory.
Shukrani zimwendee Mungu atupatie ushindi.
Amen.
Amen.
Haleluya,
Glory.
Through Jesus.
kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Oh, glory.
Amen.
Amen.
Let me just say a very small thing to comfort you.
Hebu ngoja niseme jambo dogo tu kukufariji ama kukutia moyo.
Amen.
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 Amina.
It wasn't Moses
Ndio.
Haikuwa Musa
who opened the Red Sea.
La, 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 la.
aliyefungua bahari ya Shamu,
It wasn't Joshua
Ndio.
haikuwa Joshua
who pushed the walls of Jericho.
La, la,
aliyeangusha kuta za Yeriko.
la Bwana.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
It isn't you
Na si wewe
who will fight this battle.
La, la,
atakayepigana hivi vita.
Hallelujah.
la, la,
No, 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 sir.
La, la, Bwana.
la Bwana.
Amen.
Amen. Yes, sir. Oh, praise God, hallelujah.
Asante Bwana.
Oh, glory.
Glory.
Sometimes
Ndio.
Wakati mwingine
trials will come.
majaribu yatakuja.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Yes, sir.
Right?
Kabisa.
Je, ni sawa?
Amen.
Amina.
Ndio, ndio, ndio.
Hallelujah.
Haleluya.
God lets disappointment happen to show victory.
Mungu huruhusu kuvunjwa moyo, kukatishwa tamaa ili aruhusu ushindi au kuvunjika moyo.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Ndio, ndio. Asante Bwana. Hiyo ni kweli.
It is God
Hiyo ni kweli kabisa.
Ni Mungu
who will let disappointment come.
Hiyo ni kweli kabisa.
anayeruhusu kuvunjika moyo.
Hiyo ni kweli.
It will be God who will let diseases come.
Ndio, ndio, ndio.
Ni Mungu atakayeruhusu magonjwa yaje.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Amen.
Amen.
Amina.
Ndio, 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 ndio.
To show what?
Ndio, ndio.
Kuonyesha nini?
His victory.
Kabisa.
Ushindi wake.
Asante Bwana.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
The prophet said, "Oh, if we could only see that."
Nabii anasema, lo, kama tungaliweza tu kuona hilo.
Kweli Bwana.
Amen.
Amina.
Amen.
These things that seems to be so barren and upsetting you,
Mambo haya mambo haya yanayoonekana kuwa mzigo na yanakuvunja moyo, yanakutesa,
Kweli kabisa.
they are trials.
Ndio.
Ni majaribu.
We come to a time we say,
Ni kweli.
Tunafikia wakati mahali ambapo tunasema,
"God, I don't know what to do.
oh Mungu, sijui nini cha kufanya,
I'm up against it."
Ndio.
mimi siwezi kujua hilo.
Amen.
Amen.
The Holy Spirit saying, "Speak the word."
Roho Mtakatifu anasema,
Kweli.
nena neno.
Kweli kabisa.
Amen.
Hiyo ni kweli.
Yes sir.
Asante Bwana Yesu.
What word?
Ndio.
Neno gani?
Ndio.
Lord, I believe.
Kabisa.
Bwana, ninaamini.
Kabisa. Hiyo ni kweli kabisa. Ndio.
Amen.
Amina.
Lord, I believe.
Bwana, ninaamini.
It is over.
Kabisa.
Imekwisha.
Amen.
Lord, I believe.
Bwana, ninaamini.
I'll go through.
Kabisa.
Nitavuka.
Kweli kabisa. Hiyo ni kweli.
Amen.
Amen.
Start walking.
Anza kutembea.
Kabisa.
God does the opening of the sea.
Mungu ndiye hufungua bahari.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
You just keep walking.
Wewe endelea kusonga mbele.
Kweli Bwana.
Amen.
Amina.
Oh, I'm about to finish.
Nakaribia kumaliza sasa.
Amen.
Amina.
Let me comfort you a little bit.
Hebu niendelee kukufariji kidogo.
The prophet says,
Nabii anasema,
Kweli Bwana.
when you have a trial or test,
unapokuwa na jaribu ama mtihani,
hapa sasa kama inabidi uvae majaketi ya roho.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Amen.
Amina.
Ili linakuja ni kombora.
Yes sir. Amen.
Amen.
Ndio.
Dada Munua. Amen.
Amina.
Aleta kombora.
Speak my Lord.
Amen.
Amen.
When you have a trial or test,
Unapokuwa na jaribu ama mtihani,
it shows the grace of God.
Kweli.
inaonyesha neema.